Habari gani mwanafamilia wa 2GS Online, anakutafuta tumekutana kwa zote ambazo tunatumia kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula pamoja na Marioo. Marioo siku ya jana alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kualikwa pale Ikulu, kwa sababu yeye pia ni msanii ambaye ana nyimbo za Yanga. Kwa hiyo pia ni tunaweza kusema kwamba ni wasanii ambao wameajiriwa na Yanga, kwa sababu kwenye matukio ya Yanga lazima kina Marioo waweze kuwepo. Alikuwepo wengi by the way, alikuwepo Dimples, lakini Billnass, Marioo, kina Mwijaku, Baba Levo na watu wengi kaza wa kaza, walikuwepo mastaa wengi sana siku ya jana ambapo Young Africa anaweza kupata mwaliko kutoka kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Aliweza kualika pale Ikulu kuweza kupata chakula. Mambo mengi aliweza kuzungumziwa, lakini pia Marioo aliweza kutoa, alitoa show kidogo, wimbo mmoja tu. Unajua zile. Sasa hapa kuna video ambayo inaonyesha mwanadada Paula alivyokuwa akimwandaa mume wake, akimtengeneza mpenzi wake kabla ya kwenda Ikulu kwenye show maalum na msosi ambao ulikuwa umeandaliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tuangalie kwanza video ambayo Paula akijaribu kumrekebisha mpenzi wake, kumweka sawa kabisa aweze kupendeza ili kula kienda asifiwe kwamba kweli una mwanamke. Unajua si mwanaume unatoka upo rafu, ukienda kula sasa kwamba mwanangu wewe una mwanamke kabisa umeoa. Sasa mbona unaonekana uko hivi? Yaani hata mwanamke wako hakutengenezi. Kwa Paula sasa hivi pamoja na Marioo wanaishi pamoja au wanaishi safi safi, maisha ni mazuri, maisha ni burudani pande yao. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho wanapungukiwa zaidi ya kuenjoy maisha. Tuangalie kwanza video, halafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa. Kama umetoka kuangalia, huyu hapa anasema kwamba Paula akimweka sawa mpenzi wake Marioo kwa ajili ya mtoko. Wanasema kwamba huyu mpaka afikishe miaka 25 atakuwa ametepeta kama gunia tupu, yani atakuwa ni wahovyo sana. Sasa kama ulivyotepeteshwa wewe, sasa kwamba miaka 20 tu ukijihesabia mabwana huna hamu, bado hao tusiowajua, yani huyo RayVanny, huyo Konde, huyo Sheikh Mansuri tunawajua kwa vile mastaa, bado kuna huko Uturuki hatujui mastaa hatujui, na kanathubutu kuambia wazazi wake msinifuatefuate kwenye maisha yangu, yani kanataka katoke tu hata na huyo Marioo tunamhesabia siku, muda si mrefu wataachana. Wasema wewe ushalala na wangapi mpaka sasa? Tubu kwanza wewe dhambi zako ndio upate nguvu ya kumsema mwenzio, sio unamsema Paula wakati mwenyewe ndio wale wale. Usikwambie ila hawa viumbe tutaona mengi. Feima kuna siku alikuwa anamweka RayVanny shati sawa atoke, huyu naye leo anamweka Marioo atoke, sijui kesho Feivani atafanya nini. RayVanny atafanyiwa vitu vizuri atafanyiwa vitu vizuri ili kuweza kumlipizia Marioo. Wasema huyu dogo ni mrembo sana ila kanyimwa akili tu. Paula ni mzuri sana, ukimwangalia macho yake, umbo lake lilivyo, unaona kabisa ni mwanamke ambaye ni mzuri. Tatizo kanyimwa akili tu. Angekuwa na akili basi angependeza na angesifiwa na kila mmoja. Wasema wewe unazo akili, wasema kwamba unadhani Mungu anaweza kukupa vyote. Siku zote wadada wazuri akili huwa ni zero kichwani. Wadada wazuri akili huwa ni zero. Wasema hata wavumi lakini wamo, bado hana nyota Marioo na kiki zake zote, lakini bado tu hazungumziwi kwa ukubwa ambao yeye anautaka. Unasema kwamba tunaosubiri waachane, tunakaa wapi? Maana tumechoka kusimama. Hawa sio wa kuachana leo wala kesho, tutasubiri sana. Wasema vitu vya zamani, mwanamke mwenye akili anatafuta pesa, hizi trends za kijinga zishapitwa na wakati. Wasema sema ipo poa sana hii kapo imeanza kunoga. Sasa hivi mpaka mimi mwenyewe nimetokea kuwapenda sana. Huyu anasema kwamba mwanzoni ilikuwa hainogi, lakini this time Anaona kabisa ikapo inazidi kupamba, inanoga kweli kweli. Wanasema kwamba kasha wanasema kwamba haya mambo mimi napenda, sijapata mtu wa kuwa naye, yaani nikiwa naye mimi tamfanyia kila kitu mwanaume wangu. Nipo mimi jamani, karibu. Wasema hizi hili penzi likifika mwezi wa 8 nipo hapa Tabata na subiri. So kwamba best couple, more grace family, God got your back, the best is yet. Wanasema kwamba kazi anayo, atuache, tuko busy sisi. Tuko busy na ushindi wa Young Africans. Wanasema kwamba jamani, shida iko pale pale tu, mtoto bado ni mdangaji, mtoto bado anajiuza. Paula aliyataka mwenyewe, kwa sababu kila mmoja akimwambia ni mdangaji anajiuza, alafu kiangalia hufanyi issue, lazima anaweza kuwa anajisikia vibaya. Marioo akape mimba mapema akatoto ili katulie, la sivyo ataambulia manyoya kuku ataliwa na majirani wengine. Akape mimba kapunguze mdomo mdomo. Sasa kwamba Paula is very pretty. Sasa kwamba ni mzuri kweli kweli, she is pretty. Sasa kwamba pambe tu jamani, ila Paula ni mzuri. Wanaume wengi hawana haraka ya kuoa sababu kila cha kwenye ndoa wanakipata bure kwenye mahusiano. Okay? Kwamba tunashindwa kuoa kwa sababu kila ambacho kinapatikana kwenye ndoa tunakipata bure huku ulaiani. Wanasema kwamba tuko bize na PDF ya ajira. Wanasema kwamba mbona kama kalazimishwa. Wanasema kwamba tukiachana na mtu tukiachana niiteni umbwa tumekaa pale. Wanasema kwamba kazi anayo atuache, tuko bize na Yanga. Wasema hili penzi likifika mwezi nipo hapa Tabata, tutajua hatujui. Jamani, mambo ni mengi kweli kweli. Paula anaambiwa mwezi wa 7 hatoboi, na akitoboa basi watu wanakwambia wataandamana, maana hawamuoni kabisa kama atafika huko ambako anataka kufika. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wanasema kwamba jamani, mbona kama vile hizi mambo zimekuwa ni nzito, mabifu yamekuwa ni mengi, muda nimekuwa ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment hapo chini nayo, lakini kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo Mola akijali. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata burudani kutoka kwetu sisi wana Together Online. See you once you see me kwa info na updates za kutosha. Ciao.